Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Samueli wa pili 5:10. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata kujifunza neno la Mungu, lakini pia tunapata kujifunza maisha haya tunayoyaishi kwa ujumla wake. Mimi naitwa Judith, karibu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Asante kwa masaa na muda kama huu uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba kiongozi kwa jina Yesu Kristo. Amina. Pesa, elimu, majumba ya kifahari, magari ya kifahari, vyeo, watu wanaokuzunguka, connection ulizo nazo hazikufanyi wewe kuwa mkuu. Hazikufanyi wewe kuwa tofauti na watu wengine. Hazikufanyi wewe kuwa na furaha au na amani ile ya kweli. Katika kitabu cha Samueli wa pili 5 ule mstari wa 10, Daudi anazidi kuwa mkuu. Kwa maneno mengine, Daudi anazidi kufanikiwa kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Wewe katika maisha yako, je, ni nani ambaye yuko pamoja nawe, ambaye unaweza ukasimama ukasema hata vyote vipotee, hata vyote viteketee, hata vyote viniache, huyu ndiye tegemeo langu, huyu ndiye kimbilio langu? Je, ni nani? Daudi alifahamu kwamba hata wote wamtenge, wote wamwache, akose kila kitu, lakini akibaki na huyu Bwana wa majeshi Mungu, basi alijua kabisa maisha yake yapo salama. Leo nakuletea taarifa za Mungu huyu, kwamba huyu ndiye Mungu ambaye ndiye tunaye leo hivi. Huyu ndiye Mungu hata leo yupo, hajabadilika. Sio kwamba kipindi kile cha Daudi ni kipindi kingine cha Mungu mwingine na huyu tuliye naye sasa hivi ni Mungu. Hapana. Yule yule Mungu wa Daudi, yule yule Mungu wa Daudi aliyempigania katika dhiki zake zote, ndiyo huyu Mungu ambaye nakuletea taarifa zake leo, kwamba tutakapojenga mahusiano ya kweli, tutakapojiunganisha naye kwa udhati wa kweli kweli, basi kile alichotendewa Daudi nasi tutatendewa. Mungu wetu si mbaguzi. Mungu wetu anatupenda na upendo wake haupimiki. Tutakapojinyenyekeza na kukubali kwamba ndiye Mungu tunaotakiwa tumwabudu, yale yote aliyoyapata Daudi nasi tunaweza tukayapata na kuzidi. Katika kile kitabu cha Samueli wa pili anasema kwamba Daudi akazidi kuwa mkuu, Daudi akazidi kupigana vita na kushinda, Daudi akazidi kuwa na mali nyingi, Daudi akazidi kuwa mkuu katika taifa lake na kufahamika kwa sababu Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Tunaporudi katika maisha yetu hivi leo, je, unatengeneza mahusiano yako kila siku pamoja na huyo Mungu? Au kila siku unapambana kwa nguvu zako zote kuhakikisha kwamba mali za dunia hizi hazikupigi chenga, elimu za dunia hii hazikutoki kichwani mwako? Ni jambo gani unalifanya? Mambo yote ni muhimu, lakini kuna jambo moja ambalo ni muhimu kupita lote: kujenga mahusiano yako. Nijenge mahusiano yangu na huyu Mungu wa mbinguni, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Tutakapoanza kujenga mahusiano na huyu Mungu, basi tutapata mwelekeo sahihi wa kutafuta hizo mali tunazozitaka. Tutapata mwelekeo sahihi wa kupata elimu hizo tunazozitaka. Lakini kabla hujaanza kufanya chochote, anza kujenga mahusiano yako na Mungu. Tukitazama kisa hiki cha Daudi, tunaona kwamba Daudi hata vitani hakwenda tu Kwa akili zake au kwa ujuzi wake wa vita, hapana. Lakini kila alipotamani, alipotaka kufanya hatua fulani, alimuuliza Mungu kwamba je, niende? Na Mungu anamwambia nenda. Na kipindi kingine anapomwambia je, niende? Mungu anamwambia usiende kwa namna hii, nenda kwa namna hii. Tunakuja kupata kwamba hata ushindi wa Daudi haukuwa ushindi wake tu. Mungu anasema nenda ukapigane nao, kwa maana mimi Bwana wako tayari nimekupa ushindi. Mungu anatamka kwamba yeye ndiye atapigana vile vita. Kumbe tunakuja kujifunza kwamba katika maisha haya tutakapoanza na hatua ambayo ndio muhimu kupita yote, kujenga mahusiano yetu na Mungu wetu, basi mambo mengine yote kama neno la Mungu linavyosema tutazidishiwa. Kumbe ni kweli. Tunapoanza kufanya biashara zetu, hatutaanza tu, tutaanza kwa kumuuliza Mungu, je, niwekeze hapa ninapowekeza? Na tutapata maelekezo ambayo ni sahihi. Kumbe ndo maana tukifanya hivyo bila, tukianza biashara au tukifanya vitu fulani bila kuanza na Mungu, tunaweza tukaingia hasara ambazo huenda kwa namna moja au nyingine tungeziepuka kama tungemshirikisha Mungu. Tuanze na Mungu ndani ya familia zetu, sisi kama wakina mama, kama wakina baba, kama watoto ndani ya familia, tuanze na Mungu. Majukumu yako yatakuwa ni mepesi sana pale ambapo utamshirikisha Mungu ayafanye pamoja nawe. Wewe kama baba, uongozi wako utakuwa ni mwepesi sana pale utaporuhusu Kristo akawe kiongozi wako. Utajua ni nini cha kufanya juu ya familia yako, juu ya mke wako na watoto wako, juu ya mume wako na watoto wako, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kula. Utaelewa kwa sababu utaruhusu Mungu awe kiongozi wako. Daudi alizidi kuwa mkuu kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Alizidi kuwa mkuu, alizidi. Hapo ulipokuwa katika hali ya maisha yako hiyo uliokuwa nayo, utakaporuhusu Mungu wa majeshi awe ndani ya maisha yako, atakuzidisha kwa sababu atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo uchaguzi ni wa kwako. Je, upo tayari kuenenda sawasawa na huyu Mungu? Je, upo tayari kumruhusu Mungu katika maisha yako, au utaenenda kwa nguvu zako wewe mwenyewe? Uamuzi ni wa kwako. Lakini utambue jambo moja tu, kwamba hakuna pande tatu nne, pande ni mbili tu. Utakapomwacha Mungu wa majeshi, basi utakuwa upande mwingine wa adui mwovu Shetani. Utake usitake, pande ni mbili tu, hakuna upande wa katikati mpendwa. Ni aidha umtumikie Mungu au uvutwe na mwovu Shetani akurarue, akumalize. Uchaguzi ni wa kwako. Na unapochagua ufahamu kwamba kwenye mikono yako kuna majukumu mpendwa. Hautaangamia tu peke yako. Utapochagua kumfuata Mungu au utapochagua kumfuata Shetani, basi ujue hata familia yako nayo umeiweka rehani. Kwa sababu utapoamua kuenenda katika maisha ya dunia hii, watoto wako nao watafuata huko huko, mke wako atafuata huko huko, jamii unaoizunguka nayo itajifunza mambo hayo hayo. Kwa hiyo una mchango mkubwa sana katika kuokoa au kupoteza familia yako, katika kuiokoa jamii yako au kuipoteza jamii yako. Wewe unachagua unalotaka ni lipi? Je, utachagua alivyochagua Daudi au utachagua kama alivyochagua Sauli, yule mfalme ambaye Mungu alimteua wa kwanza kabla ya Daudi, lakini yeye akaamua kufanya kwa sababu aliwaogopa watu. Mungu alipomwambia nenda ukapigane, na unapopigana ua kila kitu, usichukue hata kitu kimoja. Yeye akasema hapana, kwa sababu vitu hivi ni vinono vinono, na watu wakamshawishi, bwana, utaachaje vitu hivi? Chukua nenda navyo. Akaamua kusikiliza wanadamu badala ya kumsikiliza Mungu wa mbinguni. Na hivyo ndivyo hata sisi leo tunafanya, kwa sababu dunia inatuzunguka, ndio tunayoiona kwa macho yetu haya. Tunaacha kusikiliza kile kitu ambacho Mungu anatuelekeza katika neno lake takatifu. Badala yake tunasikiliza sauti za wanadamu, na wanadamu hawa tukumbuke kwamba ni wanadamu kwa kutazama, lakini ndani yao kuna roho ya mwovu Shetani ambayo inawafanya wakuvute wewe nje mbali na Muumba wako. Uchaguzi upo mikononi mwako, uchaguzi upo mikononi mwangu. Je, ni nini, ni kitu gani utakifanya kwa ajili ya wokovu wa maisha yako, kwa ajili ya wokovu wa familia yako, lakini pia kwa ajili ya wokovu wa taifa lako? Mungu akapate kutubariki sana kupitia kisa hiki. Tukapate kutambua kwamba kama Daudi alifanywa mkuu tena sana zaidi kwa sababu alikuwa na Mungu wa majeshi, vivyo hivyo na sisi leo tutakapoamini neno hili na tukalidai na kujenga mahusiano pamoja na huyu Mungu, tutafanywa wakuu katika sehemu tuliyopo, tutafanywa wakuu katika wajibu tuliokuwa nao. Ule wajibu wako wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama mtoto, utafanywa mkuu. Na ukuu wako utaofanywa hapo, utaweza kutenda yaliyo sahihi ndani ya majukumu yako. Mungu apate kutubariki sana na tuombe. Baba, tunasema asante kwa nafasi na muda kama huu uliotupatia. Jina lako likatukuzwe sana Baba wa rehema. Tusaidie tunapofanya maamuzi, tukafanye maamuzi sahihi kwa msaada wa Roho wako. Mbariki aliyetazama, nibariki na mimi. Bariki familia zetu na jamii zetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akapate kukubariki sana, ukabarikiwe na ukashangazwe kwa kumchagua huyu Mungu wa mbinguni. Usisahau kushare video hizi. Share na watu mbalimbali. Kwa kushare kwako unafanya kazi ya kutangaza neno la Mungu pia. Mimi naitwa Judy. Asante kwa kutazama na tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwaheri.